Kaandika ile ilishaandikwa nyuma, na hata leo ukisoma ile utaona kile kichwa cha El Sitoni mle, na utaona vile vile fikra, kwa sababu Hamza Mwapachu yeye ndio alikuwa mkubwa wao. Hata Mwalimu Nyerere, Hamza Mwapachu ndio alimleta kwenye uongozi. Abdu Mzee Mwapachu ndio Bomani umemtajia sasa hivi, wote hao yeye ndio alikuwa kama kaka yao, kwa sababu yeye mwaka 1940 mwishoni, yeye akiwasiliana na watu wa Fabian Society. Hawa Fabian Society ni katika Labour Party. Left ni chama ndani ya chama, left of the left, wale walikuwa ndani siasa kali, wakiwatia moyo huku vijana hawa kina Hamza kuwa kusanyeni, kusanyeni bwana, mdai nchi yenu bwana, wao watatawala nchi ya watu mpaka lini? Unaona? Lakini bahati mbaya sana wanahistoria wetu historia hii kama vile wanaiogopa, wangependa sana kuwa kila kitu wakianzisha kwa Mwalimu Nyerere na wengine kama wasitajwe. Hilo ndio tatizo lenyewe. Sasa pale ndipo mzee Rupia. Sasa ilipokuja uchaguzi wa mwaka 53, Nyerere kishamaliza masomo yuko Dar es Salaam, 52 amekuja. Mtu aliyempokea hapa alikuwa ni Abdu Sykes, ndio alipokea Nyerere, na inaelekea alishazungumza na Hamza
Sykes.
Hamza Mwapachu.
Mwapachu, sorry.
Na walishakubaliana kuwa Mwalimu Nyerere achukue chama kuwa 53 ile wanamchagua kuwa rais wa TANU na 54 wanaanzisha chama cha siasa, lakini lile vumbi la yale mapendekezo ya katiba wote waliondolewa Dar es Salaam, wote wale. Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Ukerewe. Dr. Kyaruzi akapelekwa Morogoro Kingolwira, akawatibu Kingolwira prison, jela, akatibu wafungwa. Walipomwona anakuja Dar es Salaam kuendeleza mapambano, akampeleka Nzega.
Tabora.
Tabora. Sema Tabora. Sasa ulipokuja ule uchaguzi wa 53, rais alikuwa Mwalimu Nyerere, makamu wa rais Abdul Sykes. Hiki ni kitu hata ambacho kinashangaza hata mwalimu mwenyewe hajawaambia watu kuwa mimi niligombea kiti cha taa urais na Abdul Sykes. Ni story ndefu kwa sababu tunamzungumza Mzee Rupia na tutakueleza habari za Rupia. Na ulipokuja 54 sasa, mkutano wa 54, uchaguzi wa 54 sasa, Nyerere akachaguliwa, ndio wameshafanya tano sasa. Nyerere akachaguliwa kuwa rais na makamu akawa Mzee Rupia. Lakini hawa wengine walikuwepo katika kamati tofauti. Na Mzee Rupia yeye alikuwa harudi nyuma kwa jambo la tano, harudi nyuma. Nilipata kumfikia mahojiano na mzee mmoja hapa, Mzee Matimbwa hapa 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 hapa, akaniambia mimi nilikuwa katika kwaya ya kwanza ya tano, na aliniambia nyimbo nazo kwenye simu, anasema sisi tulianza na mtu aliyeunda ile kwaya yetu alikuwa Mzee Rupia, ndio akatupa pesa sisi tukaenda kwenye mikutano ya tano ile, tunahamasisha kwanza kwa nyimbo, na ilikuwa tukiimba zile nyimbo zikiwasisimua sana wasikilizaji wetu. Sasa hapo ndo namkuta Rupia. Mzee Rupia kuwa makamu wa tano ilikuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu tayari una kiongozi tajiri ambaye shida anaijua yeye pale pale, kwa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Huyu ndo Mzee Rupia. Na
Mzee Rupia alikuwa mfanyabiashara, alikuwa mtu wa aina gani? Pesa alikuwa anazitoa wapi?
Alikuwa mtu wa biashara. Alikuwa kwanza, alikuwa na gari yake moja. Siku moja Mpuya nimemuuliza gari, akanitajia mpaka jina ile gari. Alikuwa na lori kufanya biashara, na alikuwa na lingo la kuni nadhani pale nani hapa karibu na siku hizi ni ule zamani kwa MT hapa gerezani hapa Wapi pale Kamata pale alikuwa na lingo kubwa la kuni pale.
Kamata. Kamata.
Alafu juzi ndio nilikuwa nazungumza na Juma Mwapachu, akaniambia alivyokuwa Mwanza Mzee Rupia ndo kamjengea baba yangu mimi, yani Mzee Hamza Mwapachu katujengea, alikuwa akijenga majumba. Anasema nyumba yetu Mwanza sisi alijenga Mzee Rupia kama contractor, mkandarasi. Alikuja hapa, lakini biashara yake kubwa kabisa ambayo ndio watu walimjulia ni ile ya machimbo ya kokoto, kware na mchanga. Ile ndio ilikuwa biashara kubwa. Alafu alikuwa na biashara yake nyingine maarufu pale mtaani kwake pale mtaa wa Grey pale, alikuwa na baa yake pale maarufu sana kwa Mzee Rupia. Hiyo ilikuwa baa ya pombe za kienyeji. Yeye ndio mtu wa wananchi bwana, hawezi kuweka mabia peke yake, lazima na watu wa China wakumbuke weke zile pombe ambazo wanaweza wakanunua.
Na mzee Sykes naye utajiri wake ulikuwa ni wa nini?
Unakusudia sasa Mzee Kleist, baba yao na Abdu na Ali na Abasi.
Yes.
Mzee Kleist yeye ni mtoto wa Sykes Mbuwane. Baba yake alikuja hapa na jeshi la mamluki, askari kukodiwa wa Kizulu 400 kutoka kijiji kinaitwa Kwalikunyi Mhambani, jimbo la Mhambani, Mozambiki. Walikwenda mpaka Laroto Marcus pale, wakapakiwa ndani ya manuari ya Kijerumani. Alikwenda kuwachukua kule, alikuwa Mjerumani mmoja anaitwa Von Wisman. Zamani ile picha ya Bismini pale alikuwa Von Wisman pale. Von Wisman ndo alikuja na Sykes Mbuwane, akaja na baba yao hao nimekutajia Schneider Plantan, Thomas Plantan, baba yao ndio wote walikuwa katika jeshi hilo. Wamekuja kupigana na Bushiri Pangani. Walipomaliza Bushiri Pangani, wakaenda Iringa Lugalo kwenda kuvunja ngome ya Mkwawa. Wakati wanarudi pale Ruaha, ule mto ule walikuwa na ng'ombe Wazulu lazima wateke vitu, lazima wateke, sio wateka magombe kule. Ule mto ukaupima kwa saizi ile, kwanza wapitisha ng'ombe, ng'ombe umepita. Sasa yule mtu anatoka kwa Mhambani bwana, kwa bara bwana, akaingia maji akamchukua akafa. Lakini Pangani tayari alikuwa kishazaa mtoto, ndio huyu Kleist. Kleist akalelewa na Plantan. Plantan huko alikotoka kwao alikuwa ni chifu na jina lake alikuwa Mhoshi. Alipokuja hapa jina likabadilika akawa anaitwa Afande Plantan. Sasa Kleist ametufanyia ihsani kubwa sana. Kleist ameandika ile maisha haya nayokuhadithia mimi, nimesoma kwenye mswada wake, kaandika mkono wake kabla hajakufa mwaka 49. Anaeleza historia ya vipi wazee wake wametoka huko, vipi yeye kazaliwa, akalelewa na yule Mohoshi Afande Plantan ambaye Wajerumani baada ya kushinda sasa nchi wanatawala kule, katika mkataba waliokiana waliwaambia Wazulu kuwa tukishaiteka Tanganyika tutawala sisi na nyinyi kwa pamoja. Wana Afrika kudanganywa tumeanza siku nyingi sana. Hii kaandika Kleist, yeye kahadithiwa na babake mlezi Afande Plantan. Kaambiwa wanasema Wajerumani wanasema tukija huku sisi tutatawala pamoja nao, lakini tulipofika huku mimi wakanifanya kuwa wanamwita alikuwa mkubwa wa German Constabulary, ni kama paramilitary, sio jeshi hasa, lakini jeshi ambalo linaweza likazuia fujo, ni jeshi ambalo linaweza kwenda kupigana vile vile, wakaliita German Constabulary, na yeye ndio alikuwa mkuu wa jeshi hilo Afande Plantan. Sasa akalelewa na huyu Afande Plantan na akapelekwa shule ya Kijerumani hapa Ocean Road hapa, ilikuwa shule ya Kijerumani pale, na alikuwa akizungumza Kijerumani kama Mjerumani, darasa kubwa kabisa, darasa la sita, lakini anajua shorthand, anajua kupiga type na anajua kuweka mahesabu, na vile vile yuko ndani ya jeshi. Vikuja vitu vya kwanza, akienda kupigana chini ya komandi ya Von Lettow Vorbeck, na Von Lettow Vorbeck akamchukua yule kama aide camp, mpambe wake. Sasa mimi siku zote wanafikiria kuwa pale Ndio chanzo cha ule utajiri baadaye alikuja kupata, na hisi ni kuanzia pale kwa ile nafasi aliishika ile ya jeshi ile. Kwa hiyo alipigana 14 mpaka 18 pamoja na ndugu yake huyu Schneider, nakwambia huyu Schneider huyu ambaye alisema kaka, alimwambia kaka yake toka kwenye uongozi, wapishe vijana wachukue, tunadai nchi yetu. Bahati mbaya sana kuwa wanahistoria wetu hawajawachagua, hawajawatafiti. Hii kitabu ni kwa vizuri hapa, kwa The Making of Tanganyika. Schneider ametajwa na huyu Judith Listwell, anasema ilipotokea vurugu ya kutaka uchaguzi, walifanya mkutano pale na Toglo na Waingereza wamekuja na Afrika wamekuja pale kusema tunataka kufanya uchaguzi, waliogopa. Schneider ndio alisema akisema, bwana we, si tunataka hawa tuchague viongozi waje viongozi wengine bwana, kichama kile sawa sawa. Na watu wote wakamunga mkono, Waingereza hawana la kupinga. Ameeleza mwenye kitabu hiki. Sasa Kleist baada ya vita hakuweza tena kuendelea na jeshi, na sidhani kama angefit kwa jeshi la Uingereza, kwa sababu hata ukiwatizama wale askari wa Ujerumani walikuwa na mapenzi sana na jeshi la Kijerumani. Hata ilivyokuja vita vya pili, ilibidi Schneider wamkamate kwa sababu yeye alikuwa anapita mtaani kabisa anawatukana Waingereza, nini hawawezi kupigana na Wajerumani hawa, watapigwa kama watu wadogo hawa, kwa sababu yeye bado ana ile Wajerumani ndio hasa. Akiniambia bwana Alex, babangu mimi alikuwa anaendesha nyumba kama anavyoendesha jeshi. Saa 12 kamili baada ya magharibi wote sisi tuendani, na kama umechelewa huingii. Hebu kaniambia sasa, sasa mzee Kleist alikuwa pende maskara bwana, anaendesha nyumba kama jeshi lile. Basi Kleist akaingia kazi railway, kwa sababu alikuwa anajua, walikuwa wanajua type wa Hindi tu. Na zamani typing hii si kama ilikuwa kazi ya watu wa kike, unafahamu eh? Wanaume wanafanya, alikuwa anajua kuweka hesabu. Akafanya kazi railway na akaingia kwenye biashara. Sasa mwaka wa 24 akakutana na mtu mmoja anaitwa Dr. Aggrey. Dr. Aggrey wanasema ndio Mwafrika kwanza kupata PhD. Huyo alikuwa anatoka Achimota College Ghana. Kaja hapa kwenye commission maalum ya elimu, lakini alikataliwa. Yuko kwenye kamati ya wazungu, Mwafrika peke yake. Wazungu wamepewa vyumba ni Afrika Hoteli, wakawa bwana, sisi hatuwapangishi Waafrika hapa. Akatafutiwa kijichumba kidogo Government House pale, akalala pale. Sasa akimaliza shughuli zake akaja mjini kukutana na Afrika, ndio alipokutana na Kleist, na alimwachia kitabu. Hakuna mtu anakumbuka ile title ya kitabu, lakini alimpa kitabu chake ameandika. Ndio akamwambia Kleist, nyinyi mna umoja wa Afrika hapa? Akamwambia tu. Sasa mwanzo kwa hivi lazima muwe na association, kwa sababu wakati ule kulikuwa na European Association, kulikuwa na Indian Association na kulikuwa na Arab Association. Na Waafrika wao walikuwa wanawakilishwa na padri mmoja akiitwa Father Gibbons, alikuwa akisomesha pale, alikuwa pale Minaki pale. Lakini mchukua Kleist miaka 5 kuja kukaa na wenzake kuanzisha chama cha African Association, yeye akiwa katibu na Cecil Matola akiwa rais. Na mkutano wa kwanza ulifanyika nyumbani kwa Cecil Matola. Nyumba hii sasa hivi ilikuja baadaye ikaja kununuliwa na mzee John Rupia. Alikuwa na mapesa. Ile nyumba nzuri, yeye Salum anaijua hiyo. Na vigae. Ile nyumba mpaka sasa bado ipo ile. Iko vile vile. Labda itakuwa kile kigae bado kipo. Ipo ile nyumba. Salum anaweza kupelekeni. Akanunua yeye. Lakini hakuishi sana Cecil Matola, mwaka 33 akafariki. Sasa Kleist alifanya biashara, alianza na pilipili bizari nyumbani pale. Mimi mamangu anakumbuka, analikumbuka duka la mzee Kleist. Sasa mimi nikaenda pale, wakipata pale. Baadaye akaleta duka la hardware, vifaa vya ujenzi. Lakini biashara kubwa kabisa ambayo ndio iliyomnyanyua hasa ni biashara ya machimbo ya chokaa kule Kigamboni, na akafungua kampuni Inaitwa kwanza ilikuwa yeye mwenyewe Classics. Mwaka 42 wanaye wawili walikwenda vitani Bama, vita vya pili vya dunia. Wanaye anasema ule upweke baba kuwa peke yake, sio tuko vitani. Siku moja tu akaenda kwa mwanasheria akasema nabadilisha majina ya kampuni, nataka tuwe madirekta wanne, mimi pamoja na wanangu, kwa hiyo na wako madirekta. Na ameniambia bwana, anasema baba katika hisani ambayo tufanyia sisi tuko madirekta, mwisho wa mwaka anafunga vitabu na kutizama faida na hasara. Anasema alikuwa anatoa dividends, anasema sote sisi tukipata pesa zetu. Akasema mimi nimenunua gari yangu ya kwanza mimi, pesa za KMZ Trust. Anasema Mohamed, mimi nimeshika pesa nikiwa mtoto mdogo sana, mimi nimejenga nyumba ya miti Ilala. Siku zote nyumba za kujengwa. Ali alianza kupata akili ya kutengeneza pesa toka udogo.